Na katika chopa yako nilibaki mimi na pilot Faruk Kibet na askari wako ambaye ni bodyguard. Wakati huo nilikuwa nazunguka na wewe kila mahali katika taifa hili. Na leo, Your Excellency, unaniofa mimi baada ya kushinda tena a cabinet slot. Na leo kwani wewe ni nani? Wewe ni rais katika taifa hili ambaye nilikupenda, nikakufanyia kampeni na nikakubeba peke yangu kabla wale wanaosema wanakushawishi wewe kunisaliti mimi. Kwa hivyo leo wewe ni rais, mimi hata kazi ya kufegia katika serikali yako sina. Na nikamwambia ya kwamba umenihumiliate vya kutosha, umenifunga vya kutosha, na labda kama huna habari, nimefukuzwa katika Ikulu kwa sababu viongozi wa pwani walikuwa wamekuja kukuona, na nikakuandikia message na hakuna vile ulinijibu. Nimekuwa humiliated, hata wewe mwenyewe ukija Kilifi ni kama haunijui tena. Your Excellency, kuniahidi tena mimi kwamba nikufanyie campaign ndio uje unipe cabinet slot, wakati wewe leo ni rais na mimi nimepitia yote yaliyo magumu katika serikali yako bila hata usaidizi. Imenichukua muda sana kuyavumilia yote haya, na mpaka mwisho ni leo umenisacrifice mara nyingi kwa neno moja tu, look at the bigger picture. Na nilimwambia I have no problem with the bigger picture, lakini nataka tu uwapatie watu wa Kilifi na hata mimi haki zangu za kidemokrasia. Kwa hivyo imenichukua muda sana, na imefika wakati, kwa sababu nimeweka ahadi kwa watu wa Kilifi ya kwamba mimi Aisha sitawa betray, sitawa disappoint and I will never let them down. Nataka niwape nafasi watu wa Kilifi waende wakafanye maamuzi ya kunichagua ama wakafanye maamuzi yao ya haki ya kidemokrasia katika debe kuchagua viongozi wao. Na mimi nataka niwaahidi kutoka leo, kama nilivyosema, mimi si mwanachama tena wa chama cha UDA, na maamuzi nitakayoenda kuyafanya hapo mbeleni ni maamuzi ambayo watu wa Kilifi County wataniambia ni wapi nisimame.